Alikuwa anaandikia watu, anawaambia kitabu cha Colossians, anaandika anasema, nawaambia hivi, sikiliza, na muongozwe na Roho Mtakatifu. Halo, hakuna pahali mwandishi Paulo ama mtume Paulo aliandika akasema na muongozwe na nchi fulani. No. Hakuna mahali alisema na muongozwe na dini fulani. No. Aliwaambia watu na muongozwe na Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi mazuri. Paulo alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo alikuwa anaambia watu mkaongozwe na Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi mazuri. Biblia mashadi, sikiliza, watu wanasema tunaongozwa na dini, dini ndio inatuongoza. Hiyo haiko katika sheria za Paulo. Dini haiko katika sheria za Yesu. Sikiliza,
Yesu akawaambia mitume, mimi nahitaji kwenda kwa Baba yangu na itakuwa faida kwenu, maana nikienda mtatumiwa msaidizi, naye huyu msaidizi akija atakaa ndani yenu. Akikaa ndani yenu
ni kama anakaa ndani yenu. Naulize, sikiliza, kiongozi wa kanisa ni Roho Mtakatifu. Dini ikiongoza, Roho Mtakatifu anaenda na dragon anatawala. Pigia Yesu makofi mazuri.
Now listen this. Do you know why in Kenya, leave alone Kenya, do you know why? Sehemu zozote kila mahali ukienda ni mapepo, ni mapepo. Why? Kwa sababu watu
walikubali shetani, sikiliza, wakae chini ya dini, sikiliza, ama denominations
kuliko kukaa chini ya Roho Mtakatifu. Na walipofanya hivyo, mapepo ama dragon akatuma mapepo wakajiingiza kwao, shwa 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 shwa, wakashiba mapepo. Wanapoingia hapa, unapotamka kwa jina la Yesu kama out,
pepo inakutambua. Lakini ukiwa kwa dini, ukisema kwa jina la Yesu, pepo haitambui mtu yoyote, maana ni kwao, kwao kuna usalama.
Lakini kwa Yesu lazima vita vifanyike, mbivu na mbichi, sikiliza, nzuri na mbaya
iweze kutambulika. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtu asiwahi kuletea, sikiliza, ushetani anakuambia kanisa letu limetoka.
Kwambie kanisa letu limetoka Rome ndio la kweli. No, Yesu hakutoka huko. Yesu alitoka mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri.
Lakini ikiwa si dragon ni nani? Watu hawana ile ruhusa ya kukaa katika roho na kufikiria. Kama watu wa Corinthians walikuwa wanakaa chini wanafikiria hii maneno tumeambiwa namna gani, lakini watu hawataki hivyo. Wala mtu hataki kuomba Mungu kumwambia mimi sielewi, lakini nataka vision yako uweze kunielekeza
ili utoke kwenye kifungo, ili uongozwe na Roho Mtakatifu peke yake.
Pigia Yesu makofi mazuri.